Ayé mi tèmi.
Shikamoo.
Marahaba. Huyu jamaa yupo?
Yupo kapumzika.
Mnitie kwanza mara moja.
Ah, unajua jana amechelewa kurudi, alafu akipumzika hapendi kusumbuliwa.
Eh, kweli hamna mtu yoyote anayepumzika na anataka kusumbuliwa.
Eh.
Kila aliyepumzika hamna mtu anayemsumbua. Huyu mimi namuita, nataka niongee naye.
Ah, baadaye akiamka nitamwambia aje.
Wewe umeelewa mimi ninachosema? Au mimi ndo namsumbua?
Haya.
Mimi ndo namsumbua? Shenzi ni? Hakuna mtu anapenda kusumbuliwa. Sasa mimi namuita, mimi ndo namsumbua? Yaani mtu kweli kabisa kuna mtu ambaye anaweza kumsumbua mtu kwenye mji wake. Yaani mimi mtu kwangu afu mtu anasema namsumbua. Mimi nasumbua nini? Mtu
Ah, mzee shikamoo.
Baba.
Naam.
Yaani umelala. Wewe ulikuwa umelala.
Eh, mzee kwani kuna shida? Nichukulie na mimi. Eh, kwani kuna shida?
Se?
Eh?
Saa 8. Wewe unalala saa 8 mchana. Wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani?
Kwani mzee, kwani wewe shida yako nini? Kwa sababu wife ameniambia unaniita afu ni issue muhimu sana, nataka nijiulize kwani shida nini?
Ndio maana
Sababu wewe unanidai kodi. Bili ya maji. Labda usafi chooni hujafanya. Kila kitu kiko sawa. Sasa mbona unaniitia nifanyaje hapa?
Wewe unafanya kazi gani?
Wewe unataka kujua kazi yangu ili ufanyie. Kwa sababu issue wewe hapa ni kodi. Na kodi nimelipa mzee. Sasa mbona unaanza kama unakuwa unanizonga sasa hivi? Yaani mambo yanakuwa ni mengi. Sababu toka juzi na nasikia unaniita. Na nilikuwa nimelala nimechoka.
Wewe usinichanganye. Wala usizungumze vitu kana kwamba wewe mzungumzaji. Mimi Mluguru. Mimi Mluguru. Yaani usijione kabisa unajua kuzungumza. Alafu kumbuka hapo huko kwangu. Lolote likitokea mimi ndo wa kwanza kuulizwa, sio wewe. Wewe unahisi utaulizwa? Wewe utaulizwa na nani? Mimi ndo nitaulizwa. Sasa mimi kama raia wa kawaida ambaye naweza kuisaidia polisi muda wowote ule, lazima nijue usalama wa sehemu yangu.
Kwani kuna tukio lolote lishawahi kutokea hapa nyumbani kwako?
Naliona tukio, naliona.
Unaliona wapi? Lishawahi kutokea?
Wewe utoki, wewe utoki. Kwa nini muda wote uko ndani unafanya kazi gani? Nataka nijue wewe unafanya kazi gani. Wewe kwani ukiniambia kazi yako unaofanya si basi?
Kwani mpaka lazima ujue kazi yangu? Wewe kinachomata si kodi.
Lazima. Hapana, hapana. Hata kama nyumba yangu, lakini lazima nijue naishi na watu wa design gani.
Mzee Nanga, kodi mimi nimekupa, bili ya maji, kila kitu, mke wangu anafanya usafi hapa.
Sikudai.
Sasa ni wewe issue yako ni nini?
Na shida inakuja pale wewe unafanya kazi gani? Wewe mbona utoki bwana, muda wote uko ndani, unafanya kazi gani?
Kwani lazima mpaka nitoke? Kwani mimi sipendagi kutoka.
Hela unatafuta wapi? Ya kulipa kodi. Hela unatafuta wapi?
Je, kama kuna wafanyakazi wangu kule wanafanya?
Wewe njoo, njoo, njoo. Wafanya kazi gani? Wafanya kazi gani uliokuwa nao wewe? Wafanya kazi gani uliokuwa nao?
Mzee, mimi wafanyakazi wangu wanafanya kazi kule, wananitumia mimi fedha, kila kitu tunapata.
Wafanya kazi gani? Kampuni ipi? Basi msikilize. Tuelewane vizuri, tusigombane. Niambie hivi, bwana Nanga, mimi kama Shakiru, mimi nafanya kampuni fulani fulani fulani, nadili na watu fulani fulani fulani. Mimi ni influencer, mimi ni hivi, mimi ni hivi.
Yaani mzee, mimi mzee bwana, kiukweli unanisumbua sana. Kama kodi yako mimi ninalipa kila kitu. Wewe kinachofanya unakuwa unanizungukia,
Ugbe handicap.
Hivi wewe baba unaelewa uelewi?
unanitengenezea mazingira yanaonekana vibaya.
Wewe unajitia uchizi eh? Wewe njoo, njoo, njoo. Wewe unajitia uchizi. Mimi nimechongea unanielewa hujaelewa?
Mbona nivuta na kunipiga mzee wangu?
Naweza kukupiga, unanitishia? Naweza kukupiga na kupiga muda wote saa yote kwangu hapa. Nikisema kwangu hapa.
Piga.
Ukisema nataka uvunje nyumba, nikisema nataka uvunje nyumba, wewe unanipangia mimi maisha kwangu. Wewe unanipangia mimi maisha kwangu. Hapa tunatakiwa tukae tuelewane, tukubaliane. Niambie wewe unafanya kazi gani na unatokaga muda gani? Wewe bwana utoki.
Basi mimi sifanyi kazi
Ugbe
Kwa hiyo ngoja,
mzee.
handicap.
sawa, kazini uendi na chooni. Mimi nimekaa kutwa nzima hapa. Kutwa nzima hapa nimekaa, sija kuona unaenda bafuni, sija kuona unaenda chooni.
Sasa kwani swala la kwenda chooni swala lako ni swala langu? Kwani mimi nisipoenda chooni wewe kuna shida gani?
Baba, we uli. Nakula. Mbona upiti kwenda chooni?
Ugbe handicap.
Mbona upiti kwenda chooni?
Kwa hiyo wewe unataka unione kama mimi jinsi ninavyopita kwenda chooni?
Mimi nachotaka nijue unafanya kazi gani, unakulaga muda gani na chooni unaenda. Wewe nimekaa pale baba wewe.
Hayo sio mambo yako.
Kwangu pananihusu hapa kwangu. Mimi namiliki nyumba, mimi namiliki wapangaji, kila kitu namiliki mimi. Wewe baba umekuja na nguo zako tu hapa bwana wewe.
Ugbe handicap.
Lazima nijue. Wewe vipi? Watakuja polisi hapa. Watakuja kuniambia kila mpangaji wangu nimuelezee. Wewe nitakuelezea nini hizo nywele zako?
Mzee namaliza kodi yangu mimi nahama.
Wewe kwama unaweza kama hata sasa hivi kwanza niambie unafanya shughuli gani? Swala kwama liko pale pale.
Mimi sikwambii ila kodi yangu ishe, mimi nahama hapa kwako.
Mo gbé wọn landicap.
Hii kodi haiishi wewe baba, leo unahama. Kodi haiishi. Yaani usipojieleza.
Sasa ni utaratibu gani wa kuhama?
Mimi nasema nyumbani kwangu naishi na muharamia. Naishi na jambazi nyumbani kwangu. We baba
Basi
Mo gbé wọn
hakuna kabisa.
utakavyoelewa hivyo hivyo.
landicap.
Wote kwa unadili na Wasomali au wa Rwanda. We baba kama sio gaidi sijui. Baba unahama. Hapa naenda polisi baba unahama.
Shenzi.